Of the Lion, in short wananiita Heart. Kenye nataka niseme ni hivi. Unajua mimi kwanza ndaongea mada ya Ole Sapit. Mimi nataka niseme hivi, Ole Sapit amesema vizuri sana. Kwa sababu ukiangalia Gachagua alikuwa amefanya Ruto kama scripture every Sunday. Amemfanya kama Biblia. Kila Sunday Gachagua akienda kwa kanisa hakosi kuhubiri Ruto. Yeye badala aongee kitu yenyewe kinakabili Wakenya, yeye alikuwa ameweka Ruto kwa mdomo wake. Kwa hivyo mimi nasema ni vizuri sana hivyo Ole Sapit amesema wanasiasa waache kwenda kufanya kanisa la Mungu kuwa madhabahu ya kupiga siasa. Hiyo ni kitu mzuri sana. Ili siasa waende wapige siasa kwa matanga, waende wapige siasa kwa mabarabara. Si ati itakuwa ati ikifika Sunday mtu amekaa ametengeneza notes, anaenda pale ati sijui Ruto amepeana milioni 20, sijui ilikuwa ilipanda. Hiyo kitu mimi nataka niwaulize, Uhurukenyatta akiwa rais aliendanga akatoa 120 million kwa kanisa ya Korino. Mbona watu hawaku complain? Akatoa pesa mpaka kwa makanisa mengine. Sasa hii Ruto akifanya hivi, wameshakuja kuanza kusema sijui ati Ruto Ruto. Bwana, mwache kutupima wazimu na bangi. Hiyo kitu tumekataa. Ati saa hii kwa sababu unaangalia watu kama watu wa mlima. Saa hii wamelemewa. Wanatafuta hizi makabila zingine, wanajificha ndani ndo tuwasaidie kutoa Ruto. Tunawaambia hiyo haitawezekana. Mubebe mzigo wenyu wenyewe. Sisi tumekataa, hatutatumiwa kama toothpicks. Hatutatumiwa kama condom bwana. Tumekataa. Watu wa mlima mubebe, mubebe, mubebe mambo yenu. Tumekataa kabisa. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi. Ile kitu mimi nasema hivi. Lazima mahali imefika, lazima tuangalie ni wapi tunaenda. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nikirudi kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni huyu naye anasumbuanga.
Mr. Speaker, niko kwa inafaa saa zingine ulikuwa unaongea na simu kama mwenzangu hapa ajui tunaongea mada gani. Ya kwanza ameanza kusema mambo ya Ole Sapit, mambo ya kanisa, watu wasiongee. Mimi nilikuwa nataka kufikiria unataka kuongea kama ni kupigiwa marufuku kwa makanisa, hata huyo Ruto wako asiongee. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Kwa heri. Okay, yeye amesema yake. Amesema yake. Mimi wacha nikwambie ndugu yangu. Mimi wewe nakujua upendi Ruto. Mimi ninasema Ruto 10 bila break. Na hiyo kitu ninakwambia whether you like it or not. Nataka niseme hivi. Mimi siwezi jibu hiyo kwa sababu huwezi kuja unaona, nataka niseme hivi. Mimi ile kitu nasema yenye Raila Amolo Odinga amesema ni ukweli. Maana mimi nasikia ati Gen Z ndo walikuwa wanataka kutoa Ruto kwa serikali. Na ukiangalia ni majeshi. Tunajiuliza saa hii, where is Ogolla? Today hatujaiambiwa. Kwa nini Ogolla anakuja anauawa, alafu tunakuja tunaanza kuona vitu zingine? Kwa hivyo hapa kulikuwa na siri fiche. Na ndo kwa maana Raila Amolo Odinga anasema yeye ndo amemnasua Ruto kung'olewa mamlakani. Maana ukiangalia enzi ya Moi, Moi akiwa ameingia kwa mamlaka, amechukua upande wa Kenyatta. Tunaona Njonjo. Njonjo ndo walipanga mipango ya kutoa Moi kwa serikali. Same same Gachagua amerudi kutoa Ruto kwa serikali. Na ndo maana tulimtoa mapema. Na ndo kwa maana mimi nasema Wakenya tuache kufichwa. Tuambiwe ukweli. Gachagua alikuwa na mpango ya kutoa Ruto kwa serikali, lakini yeye akabaki ametolewa. Kwa hivyo mimi nakwambia Gachagua, ile kitu yenye iko hatutakubali kufunikwa macho sisi. Hii ni ukweli kabisa. Kwa hivyo mimi na support Raila, baba Raila Amolo Odinga. Kama sio Raila, majeshi yalikuwa na take over. Na walikuwa wanataka kung'oa Ruto hapo kupitia majeshi, lakini Ruto yeye hang'oleki. Ruto ni mawe, Ruto yeye ni Mount Kilimanjaro. Ruto yeye ni kiongozi na ni rais kikatiba. Asante.
Mr. Speaker, mimi nataka kuanza na historia ya Raila kuokoa Ruto na majeshi. Wewe kaa na kisungu yako huko. Wow. Bwana Speaker, Wakati tulimaliza uchaguzi ya 2022, Bwana Spika, kwa hii uwanja yetu haikuwa inapitika raia yoyote kama hujavaa uniform ya askari kwa hii uwanja. Kila kona ya hii uwanja kulikuwa na askari walikuwa wamejaa. Na yule mtu alikuwa anafanya maaskari wajae kwa hii uwanja ni Raila Amolo Odinga, akisema Ruto must go. Tukavalishwa masufuria kutoka hapa mpaka town juu ya Ruto aende nyumbani, na hatukufaulu Bwana Spika. Gen Z wakakuja mara ya kwanza. Raila Amolo Odinga alikuwa gwiji wa maandamano, lakini hatukufika parliament. Wakati Gen Z ilikuja ikafika parliament. Bwana Spika, hao vijana walifanya kazi yao, ndio maana sasa bado wako kwa hiyo mahali wako sasa hii, akina Joho, akina Oparanya. Bwana Spika, hakuna venye Raila Amolo Odinga atatuambia alikuwa anaokoa Ruto na yeye mwenyewe ndiye alikuwa anatuambia Ruto aende nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anaenda nyumbani wapi kama jeshi ilikuwa inataka kuchukua usukani? Bwana Spika, Raila Amolo Odinga ni mtapeli, anatapeli wa Kenya. Kwa nini anatapeli wa Kenya na yeye mwenyewe ndiye alikuwa anatuitisha maandamano tuende tutembee na masufuria kwa barabara, Ruto aende nyumbani? Raila Amolo Odinga, wacha kudanganya wa Kenya. Wewe hautakangi uongozi wa hii nchi. Wewe kiti ya upresident huwa hutaki. So wewe unatapeli wa Kenya, ndio maana makaburi zimejaa huku, wanalia. Watoto wa watu wanalia huku nje. Sababu wewe ndio unaitisha maandamano, alafu sasa unatuambia oh, ni umeokoa Raila, Ruto alikuwa anaenda nyumbani, jeshi ilikuwa inamtoa. Kumbafu wewe. Bwana Spika, sio ya wasafiri.
Viongozi ametusi tumbafu. Ametusi Raila tumbafu.
Ametusi nani? Bwana Spika,
Ama toke.
Withdraw nini? Withdraw nini?
Withdraw matusi.
Withdraw nini?
My friend.
Bwana Spika, hakuna mtu yeyote nimetusi.
Tumia tumbafu.
Nimetusi nani?
Amesema Raila ni tumbafu.
Nimetaja nani kumbavu?
Umesema Raila ni tumbafu. Na withdraw ama toke.
Bwana Spika,